Lengo kuu la maisha ya ndoa ni heshima, faraja, stara, dhamana, upendo, ikiwemo nusu nzima ya mwenendo wa maisha ya mwanadamu, mke na mume. Lakini pamoja na yote hayo, ndani yake pia kuna changamoto zake kama vipimo vya imani, uimara na ubora katika kudumisha ndoa.
Ukiwa tayari mwanamke kuingia katika ndoa, wewe ndo unaweza ukaitengeneza ndoa yako na wewe unaweza ukaiharibu ndoa yako. Hata kama mwanamme ataonesha jitihada ya asilimia juu kuwa mimi niko pamoja na wewe, wewe hutoona kwa sababu akili yako haiko pale.
Baadhi ya wanaume tuna tabia, tuko wema sana kwa wake zetu tukiwa tuna hela. Tena mipango mingi itapangwa ndani, mke wangu tukipata hela tutafanya hiki, tutanunua kile. Marofa wana mipango lakini wakishapata hela, malengo, mipango yote inayeyuka.
Mke ana upendo kweli kweli, anakupenda kwa ajili ya Allah, basi ukirudi kazini anakuangalia hali yako ilivyo. Kama una huzuni, yeye ndio wa kukutuliza huzuni yako. Kama umekosa, kabla hujasema, yeye ndio wa kwanza kutuliza, wala usiwe na wasiwasi mume wangu, najua yote ni mipango ya Mungu.
Ndugu zanguni, ndoa bila elimu ni sawa na chai bila sukari.
Kwa mambo yote hayo na mengine mengi, kwa lengo la kujadili na kutafuta suluhisho, karibu ushiriki katika kipindi cha Hubul Halal, tukiwa na wataalamu mbalimbali wa mahusiano ya ndoa kutoka hapa hapa Alfatah TV Online, kila siku ya Ijumaa na Jumanne saa 1 kamili usiku. Hubul Halal, faraja ya wanandoa.
Hii ni Hubul Halal na karibu tena sehemu ya mazungumzo yetu. Tunamzungumzia dada yetu, ndugu yetu hapa ambaye yeye mwenyewe kwa mkono wake amemtafutia mume wake mke na akasimamia harusi kuanzia alifu mpaka wasalam. Aya, tumefika alfajiri sasa. Bwana ameenda kusali salatul fajr, amerudi, kumekucha, unaona shangwe la watu linaingia sasa.
Naona shangwe la watu, watu wanakuja sasa na wakuja pale. Kwa hiyo mimi nikawa kumbe jambo ndo lilivyo hivyo. Basi tukatoka pale, mimi sasa nikawa nimevaa veli langu lile.
Na wewe umevaa veli pia.
Nimevaa veli na bwana harusi kama kawaida. Umeona eh? Tukatoka pale, toka nje pale ya geti nakuta gari nyingi. Alafu watu wengi. Umeona eh? Naona tu moving camera huku na huku. Ni kitu ambacho nilikuwa sijakitarajia. Sasa ndo namuuliza mwenzangu, vipi mbona naona watu wengi sana vipi, kumbe wewe uliwaambia watu? Anasema watu nani, niliwaambia mimi wanaume wenzangu. Lakini nahisi wengi wamekuja kwa jambo la kuja kushuhudia. Wanaona kama ni jambo hii inatimia kweli.
Itafanyika, itakuwa
Unajua katika jambo kama hili pia kunakuwa kuna mambo ambayo yanapita ambayo huwezi ukayajua. Basi kapanda kwenye gari, tumekaa bibi harusi na bwana harusi. Umeona eh? Ni bibi harusi mstaafu mimi. Lakini pale naonekana
manake unamwakilisha pale.
ndio tumekaa bibi harusi na bwana harusi.
Naam.
Watu sasa wakawa wameingia kwenye magari, safari ikaanza. Sasa tulipokuwa tunaenda si mbali sana, safari ikaanza. Tukaenda, sasa tunafika kule, kule sasa ndo maulidi tayari ilishafanyika. Tulikuwa tunasubiri wasia tu tufike jambo la nikah lianze. Tukafika pale, sasa nafika kule tunaanza kushuka, nashangaa sana kule watu wanashangaa. Bwana sasa hawajanifahamu hapo.
Kaja naye.
Kwa sababu si ndo nimevaa veli nimefunikwa kama bibi harusi.
Naam. Naam.
Sababu bwana harusi anashuka alafu anashuka na bibi harusi. Bwana tena kaja na mke mwingine, bwana kaja na bibi harusi. Umeona eh? Sasa tukachukuliwa pale tukaenda, kwa sababu tuliposhuka ni kama hapa na kama hatua 50 hivi ndio wanaume walipo sasa. Kwa hiyo tukashushwa pale. Mimi naona mama wanatoka sasa kule wanakuja sasa kutupokea. Kafika pale mwanaume, mume wangu akapokelewa na wanaume, akapelekwa kule upande wa kiume. Na mimi nachukuliwa na wanawake wa mama napelekwa upande kwa wamama. Lakini sasa hapo wamama wale wa kule walioenda kutupokea hawajajua, kwa sababu kwanza imebadilika. Alafu veli nimevaa.
Kama bwana hivi kama lile alovalishwa kule yule ambaye yuko ndani. Umeona eh?
Mm.
Kwa hiyo nikachukuliwa vile hivi vilivyofunikwa, nikapelekwa mpaka sehemu ya kina mama. Wakamalizia pale ile jambo la nikali linaendelea, tumekaa pale. Sijajifunua bado eh?
Naam.
Basi jambo lilipomaliza kule kwetu kuna utaratibu. Bibi harusi upande wa kiumeni, ambao ndio upande wa tuseme wa bwana harusi wanaenda kuoa, si ndivyo eh?
Naam.
Wao ndo wanakuja kumpamba yule bibi harusi. Umeelewa eh?
Mm.
Na pia hata kama ni vazi linatoka upande wa kiumeni. Sasa mimi ile vazi ambalo ndo la yule mwenzangu nililitanguliza kule. Sawa eh? Ili waweze kama kutakuwa kuna tatizo kuna nini, wao watajua jinsi gani watakavyoliseti. Basi kwa hiyo nimeshuka pale, tumefika pale baada ile jambo nikaa imekamilika, nikawaambia sasa mimi wale wamama ambao ni wanafunzi wangu, sasa ombeni ruhusa tuende tukafanyeje? Ndoa si imeshapita, ameshakuwa mke wetu. Sasa tunasubiria nini? Tuende tukamwandae. Tunaweza tukaja tukaambiwa hapa muda umeshaisha, tutafanyeje? Basi wakaenda wakawaomba wale wahusika, tukaruhusiwa. Sasa jamani, upande wa kiumeni mnaruhusiwa kwenda kumwandaa mke wenu. Basi tukanyanyuka, nikanyanyuliwa pale, mimi bibi harusi hivyo, kanyanyuliwa pale mpaka ndani.
Naam.
Tukafika kule, kuta watu wamejaa. Jamani, haya watu wapungue, bibi harusi anataka avae, ajiandae, aandaliwe. Wakatoka watu wote. Sasa pale katika kwenda pale, mimi mwenyewe ndo muhusika sasa. Nimeenda na makeup zangu, nimeenda na kila kitu. Kwa hiyo nilichofika pale, kamtoa yale mavazi ya kwao, nikaanza sasa mimi nikamvisha mwenyewe.
Ametulia.
Hana tabu, kwa sababu kwanza mara ya kwanza kama mlisikia nilimwambia kwamba tulia.
Mm.
Yaani usiwe na wasiwasi wala nini. Umeona eh? Kwa hiyo katulia tu, nikamvisha mimi kama mtoto mdogo. Nikamvisha veli, nikamvisha kila kitu. Nikamfunga lemba mie. Nikamwambia sasa ujiandae, nataka nifanye kutie makeup. Nikatia makeup pale, kamaliza, watu washangaa tu. Sasa kuna huyu shehe wetu sasa alikuwa na mke wake. Umeona eh? Sasa huyu yule sisi tulikuwa tunamuita kama mama. Ni mama yetu tuseme, sababu ni mke wa shehe wetu.
Mwalimu. Naam.
Tunamuita mama. Ile hali vile anavyoona vile haamini. Alianza yule mama kama vipi vipi, yani pressure inampanda nini. Mwenyewe kaenda kwenye ukumbi kakaa, mara pressure, pressure, pressure. Sasa mara watu wanaenda we vipi? Mara mama watu wana matatizo yanampata pale pale. Yaani lile jambo vile mimi ninavyolifanya ile jambo, yani kama amehisi sijui kajihisi vipi yani. Basi nikaachilia sasa pale. Akaja mpaka pale, nikamwambia mleteni ndani. Akaja mpaka kule nilipo naye bibi harusi. Nikamwambia kaa hapo. Sasa ndo nataka nimpe ujasiri ule. Umeona? Tukakaa naye pale. Nikamwambia mama mdogo, hivi ndo unatakiwa ufanye. Usiwe muoga. Umeona? Ile jambo liegemeze kwa Allah. Man tawakkala ala Allah fa huwa hasbuh. Umeona? Mtegemee tu Allah. Allah ndo tosha. Basi. Nikamaliza nikamvisha yule. Baada ya kumvisha tumemaliza, nikamwambia sasa relax. Nikamwambia kuna mama mmoja ambaye ndo alikuwa kama tuseme kama mtu wangu wa karibu. Nikamwambia sasa peleka ujumbe kule kwamba huku sisi tayari jambo tushakamilisha, kwa hiyo wamlete bwana harusi. Upo? Wakasema bwana harusi hawezi kuja huku peke yake, inabidi utoke kwa sababu ulimleta wewe, utoke uende mpaka kule ukamchukue bwana harusi umlete ndani. Tukatoka kama watatu hivi, kaenda mpaka kule, bwana harusi akaambiwa asimame. Nikaenda mpaka pale karibu na wanaume, bwana harusi akasogezwa mpaka hapa, nikamkamata. Kuna raha bwana Sheikh. Patamu hapo, dufu inalia, unajua dufu inalia.
Mhm.
Unajua dufu, yani dufu inalia mpaka inahisi kama vile wewe furaha. Mtu ambaye atasema kuhusiana na jambo hili kwamba hili jambo si ni imani yake tu. Hii yote mimi nasema kwamba inakuwa ni imani, imani inakuwa dhaifu. Umeona eh? Basi kamchukua mume wangu, nimemkamata. Piga kitanzi hapo. Nikamwambia baby, twende ukachukue kifaa chako. Twende ukachukue kifaa, usiogope.
Lakini ulimchagulia kifaa, maanake na nyinyi wanawake mna vitimbi eh? Ulimchagulia mke au ulimchagulia kifaa alimradi aoe tu?
Mke.
Kifaa sio mke.
Yani wewe, yani nimemchagulia mtoto ambaye ana sifa zote.
Alikuwa analingana na wewe.
Ye mdogo kwangu, kiumri ye ni mdogo kwangu.
Wakati mwingine unaweza ukasema namtafutia almradi awe na mke, lakini asiwe mke mzuri. Unamtafutia kidogo, maana kuna mara nyingi, na ndio maana tunaona si wanaume tunapooa jambo ambalo mwanamke atakuwa anataka kujua kwa haraka, yani umemuoa nani, yuko vipi. Inawezekana akatumia maarifa yake kumtafuta ili amjue, aanze kumlinganisha na yeye alivyo. Siku ya siku akiangalia, hapo umepigwa hapa, mwanamke mwenyewe haniingii mie, hanipati, ataanza kumtia ila. Kwanza mwanamke mwenyewe mfupi kama kitunguu maji, umeniona mie umeniona ushafahamu. Sasa wewe ulimtafutia kifaa kweli au ulimtafutia mke almradi
Mashallah, yule mimi naweza nikasema kwamba kweli kilikuwa ni kifaa. Yaani kwanza mtoto mashallah, Allah akamjalia.
ameumbika, neema anazo,
Kaenda, yani yule sio kwamba sekondari, chuo kikuu. Umeelewa eh? Allah, yani zile sifa ambazo mume akiziona kwa mke, basi yule binti alikuwa nazo. Mashallah. Sasa nilifanyia vile, sikutaka mume wangu aje baadaye aje aanze kulaumu. Umeona eh? Mimi nilikuwa nataka kwamba akiona ajue kwamba mashallah kweli mke wangu alinichagulia mke. Umeona eh? Basi sijafanya khiana.
hukufanya khiana.
Umeona? Yaani nifanye khiana? Ya maisha hapa duniani tunapita tu, maisha mafupi haya. Mimi nilikuwa lengo langu nikastarehe na mume wangu. Insha Allah peponi, kama Allah atafanya ataridhia. Umeona eh? Basi kwa hiyo jambo likawa limefikia hapo, nikamchukua, nampeleka ndani, bibi harusi na bwana harusi wanaingia. Pisheni, pisheni, pisheni. Hawa watu wanaanza kushangaa. Bibi harusi tena eh? Si vile kuambiwa bibi harusi na bwana harusi wanaingia, watu hawaelewi. Wao wanajua kwamba bibi harusi yuko ndani. Basi tukapishwa tukaingia zetu ndani, huku tunasindikizwa na dufu, kasda nini. Tukaingia zetu ndani, tukafika pale. Sasa raha ikawa pale. Nikafika pale nikamkalisha. Kaa. Akakaa katikati. Sasa mimi kulia, bi mdogo kushoto. Bwana ndo tumeweka katikati. Nikamwambia kumbatia huyu wako. Yaani relax.
Yani unajua kuwa umetoka kuwa mke umekuwa kungwi. Kwa ulikuwa kungwi wa mke mwenzio,
Naam.
ukamwambia mumeo kumbatia mzigo.
Nikamwambia mzigo ukumbatia, tayari kifaa chako hiki. Sasa tena una nani na nini kumbatia? Wewe usione hata haya mbele yangu.
Anaangalia kwa oga kwanza kama namuona hivi yani. Wewe unamshika ukumbatie mzigo.
Namwambia kumbatia. Sasa hapo kuna kipindi cha kupiga picha kile, namsogeza hivi, namuegemeza, namnyanyua yule mwanamke, namweka kwenye mapaja ya mume wangu, namwambia
Hata kama ni hata kama ni mimi ningeenda mbio nyingi sana.
basi jambo likaenda vile, inshallah tukamaliza pale. Baada ya pale kupiga picha, watu wakapiga picha pale, watu napiga sasa zile picha. Mimi nakaa paja hili, anakaa paja hili. Piga picha. Saa zingine mume wetu, mimi nimekaa huku, bwana anakaa katikati. Umeona? Piga picha, tukapiga pale picha, kumbukumbu zile. Sasa baadaye watu wakaanza sasa kupiga picha, tunataka tupige picha, wakapiga. Sasa baadaye ndo shehe akaja. Anataka sasa kuja kutufanzia dua. Umeona eh? Shehe akaja pale akapishwa, kaingia. Baada ya kuingia, sasa mume wangu akawa kama vile hajiamini. Namuona?
Ameshashika mkono na bado ana wasiwasi.
Mwambie, mume wangu, jikaze.
Jikaze mama, nakuomba jikaze. Tuko hatua ya mwishoni. Tayari tushakabidhiwa kifaa chetu. Hapa tulichobaki tubebe mzigo wetu tusepe nao. Umeona?
Mm.
Umeona? Kwa hiyo hapo kilichobaki ni sawa vile na nini? Umehangaika wewe, umehangaika hatua ya mwisho eti ndio uje hapana. Mimi nikamwambia jitahidi, jikaze. Kweli hata mwalimu wetu akawa kweli usiwe hivyo mpaka mwanamke nani bwana anakunasi bwana, jitahidi. Basi tukaenda vile, jambo likawa limetimia. Jambo baada ya kutimia nikamwambia sasa, tukaambiwa sasa ndio muda wa kuondoka. Nikamwambia sasa nakushauri jambo moja. Hivi vitu ulivyokandwa, hivi vitu ukavyonyanyuka. Mimi nikamshika huku, yule akamshika pale, kwa hiyo mwanaume tukamweka katikati. Anza kutoka mabibi harusi wawili na bwana harusi mmoja.
Uso wa huyo bibi harusi aliolewa siku ile ulikuwaje?
Mwanzo ulikuwa unajua siku ya kwanza kama ndo hata kama ulikuwa umeshapitia ndoa. Hata kama umeshapitia ndoa hata 5, 5, 6, 7, lakini siku ile ya kuolewa lazima kutakuwa kuna ile hofu.
Uwepo wako mpaka sasa siku ya harusi anakuona mmevaa sare, mko pamoja, utasema mmeolewa siku moja, uso wake ulikuwa na furaha.
Furaha alikuwa nayo. Furaha alikuwa nayo kwa sababu hata nakumbuka tumeingia pale wakati ndo tunaanza kupiga picha, alikuja akaniita akaniambia, dada, mimi nataka tupige picha na wewe wawili tu. Umeona? Tupige picha ambazo zitakuwa ni za kumbukumbu wawili tu. Mimi nikawa sasa le kwa sababu niko busy huku na huku na huku, nikamwambia subiri. Tutapiga wawili, alafu tutakuja kupiga na mume wetu. Ah bwana, mimi nataka tupige sasa hivi. Nikamwambia haya, nikamkubalia. Tukapiga pale picha kama 7 8 hivi. Tumepiga wawili, mara yeye ananipakata, mimi nampakata, nambeba, ananibeba. Umeona eh? Mara tunakumbatiana, mara basi. Kwa hiyo furaha tu alikuwa nayo.
Mm.
Kwa hiyo jambo likaenda vile, tukatoka, tumefika pale, gari zikawa ziliwekwa mbali kidogo. Watu wanataka kwa sababu kulikuwa kuna makameramani wanataka kuchukua. Kwa hiyo sasa gari zikasogezwa zikawekwa mbali kidogo. Kwa hiyo ikabidi sasa tupate kutembea.
Ili mpate kutembea.
Kwa hiyo basi pale tukatoka pale wenyewe wote tumejifunika, ila mume wetu sasa ndo kama muongozaji wetu, ndo anatuongoza.
Mm.
Tukaenda vile vile taratibu mpaka tumefika kule. Mimi nikatangulia. Akafata bwana harusi. Akaja wa mwisho bibi harusi upande wa kulia. Umeona eh? Mimi sikutaka yeye hata awe upande wa kushoto vipi? Yaani yeye ndo
Yaani mpaka siku hiyo mmepanda gari moja wakati mnaondoka pale.
tumepanda gari moja ile ambayo tumekuja nayo na mume wangu.
Basi mlikuwa mmeolewa nyote siku hiyo.
Basi furaha nakwambia ni mimi siamini ile siku, sijui hata kama itakuja kujirejelea. Sidhani, napenda tu lakini ndo sijui kama itakuja kurejelea kwangu.
Mm.
Basi tukaenda, siku tulipofika nyumbani wakati huo sasa, wakati tunaondoka nilikuwa tayari tulishafanya maandalizi ya chumba ambacho atakuja kufikia bibi harusi, ambayo sasa ndo chumba chake. Sisi tunakaa nyumba hii
Moja.
moja. Mume wangu lengo alikuwa anataka akampangishie yule chumba. Nikamwambia hapana. Hiyo gharama ambayo unataka ukapangishe chumba ndio gharama ambayo itukimu sisi kwenye mahitaji. Sababu unajua shekhe, kazi watu wanaofanya ya kujitolea ya ualimu wa kidini.
Hauna malipo.
Umeona? Kwa hiyo inatakiwa upambane sana ili uweze kukidhi dunia. Watu wanaithamini sana kuliko akhera. Umeona? Kwa ndio maana unaweza ukakuta walimu wa maustadhati au maustadhi wa viwango vyao ni vya chini, maisha yao ni ya kidhalili. Japokuwa tunaambiwa kwamba inatakiwa na yeye apambane, lakini sasa ndo vitu vingine kweli jamii inatakiwa iangalie sana.
Mm.
Tusijenge sana dunia, tuijenge na akhera pia. Basi nikamwambia hali yako mwenyewe unaijua mume wangu. Hapa hapa tutabanana. Nitakachokula mie ale na yeye, ule na wewe. Kidogo hicho hicho ndo Allah akaturuzuku. Kingi hicho hicho Allah akaturuzuku. Sawa eh? Kuliko kugawanya sehemu mbili itakusumbua. Mimi nakujua mume wangu. Basi karizika. Kwa hiyo tukawa katika nyumba ile, tukawa tumeandaa chumba ambacho ndio kitakuwa cha mke mdogo.
Na sufuria, mkipika sufuria moja.
Chungu kimoja. Tujawahi kupika hata siku hii tofauti, hata siku hii.
Mnapika kwa zamu au mlikuwa mnapika kwa mashirikiano?
Yaani sisi kwanza sisi tulikuwa kama watoto. Unajua watoto eh? Tulikuwa sisi kama watoto, maisha yetu tulikuwa kwenye ndoa vile, tulikuwa kama watoto yani. Yaani tunaweza saa zingine tukaamua tu, leo hatupiki. Anaweza akaniambia, dada, leo hatupiki. Kwa ajili gani? Mi leo mimi nataka tukanunue chipsi tu tule. Mbona kwa ajili gani? Ndio nilivyopenda tu, mimi nimependa leo kula chips. Basi kweli akisema mke mdogo hatupiki, hatupiki kweli. Nikimwambia mimi leo hatupiki si hivi. Yaani vile kila mmoja, kwa hiyo kila mmoja anakuwa na rai yake. Au tunaweza tukakaa. Uzuri ule binti ule alikuwa anapenda sana kusikiliza mawazo yangu. Kwa sababu hata mwanzo wakati kafika pale kwenye ndoa, kaingia tu pale ndani, nilimkalisha siku ile ile. Nikamnasihi. Umeona eh? Ndoa jinsi ilivyo. Nikamnasihi aepukane na nini? Nikamnasihi ashikamane na nani? Nikamnasihi yani ili kwa ajili isije ile ndoa ikaje ikavurugika kwa kupitia, umeona eh? Watu wa pembeni au kwa kupitia vitu ambavyo ni vidogo vidogo. Nikamfundisha sasa maisha ya ndoa na maisha ya ukewenza jinsi yalivyo. Nikamwambia mimi sina kinyongo, sina tofauti yoyote wala sina katika moyo wangu. Tutaishi kwa amani, furaha, tena mwenyewe utaenjoy. Kwa hiyo akawa akakubali. Kwa hiyo basi baada ya hapo kampeleka kwake, kamchukua na bwana harusi, kampeleka kule. Baada ya hapo mimi tukakaa pale tukafanza dua, nikamwambia sasa mimi nawaachia sasa. Nakuachia sasa, uwanja huu ni wako. Na uwanja ni wako. Utajua wewe utacheza wapi, utacheza wapi, utacheza wapi. Utacheza kwenye kona kule, utacheza kwa, utacheza katikati au utacheza sasa hivi. Ila mimi ninachokunasi mume wangu, angalia sana katika penalty 10, yani jitahidi usikose angalau hata moja. Kawa anacheka sana yani. Umeona eh? Basi saa zingine anaona aibu. Tukaenda tukakaa, ilikuwa jioni, ilikuwa kwenye saa 8 8 hivi. Kakaa mpaka ilipofika jioni. Unajua tena kwenye harusi watu hawakosekani, wanakuwepo wengi eh.
Naam.
Muda huo umefika sasa kwenye saa 3, saa 2 2 hivi. Katoka mimi nikamchukua yule, kaenda kumwandaa mwanamke sasa. Kaenda kumwandaa, baada ya kumwandaa nikaja nikamwambia kwamba silaha zako hizi hapa. Lakini wakati huo nishamfundisha sasa. Baada ya pale mwanaume baada ya kufika walikaa, baada ya pale tukaja tukapata rakaa hizi mbili. Baada ya kufika tu kutoka kuoa eh. Kwa hiyo tukapata suna zile rakaa hizi mbili sote. Baada ya kumaliza pale nikamruhusu sasa mwanaume yeye sasa atoke. Baada ya kutoka ameenda sasa, kwa sababu pale baada ya kufika si kulikuwa kuna maulidi yanaendelea.
Na mara kwa mara umekuwa ukizungumza kwamba ulimpa silaha. Ulimpa silaha ikiwa na risasi zote. Ulimpa silaha ikiwa na risasi zote. Ulimwambia hasa nini hasa mume wenu anapenda, nini ambayo hapendi, ama ukifanya hiki utakuwa umempata ndipo mume wetu, au mengine uliweka kwa ajili yako akiba.
Ndio maana nimekuambia nimempa kila kitu, nimemfundisha. Sababu mimi yule nilimsoma, nimekaa naye muda mrefu. Umeona eh? Ili aweze kumfurahisha, ili aweze kumpendezesha, ili aweze kumsababisha avutike zaidi. Mimi nilimfundisha inatakiwa uwe hivi, uwe hivi, usio yani sasa nikawa namfunza na yani kama ni kungwi namfundisha pindi mume atakapokuja unatakiwa uwe vipi, ufanye vipi, umpokee vipi. Umeona eh?
Bila kusahau nakumbuka kuwa lengo lako la kumtafutia mume wako mke mwingine mpaka ukaifanya harusi mpaka ikakamilika ni baada ya kuona mume wako hana furaha. Upweke wa mume wako ndio chanzo cha yote haya. Mashallah, ukaona vipi naweza kupata pepo ya Allah kwa ajili ya kuweza kumaliza upweke huu ambao mume wangu amedumu nao kwa muda mrefu. Nifanye nini? Nimtafutie mke. Ukamtafuta, akapatikana, harusi ikafanyika.
Sasa tayari harusi imeshafanyika, bibi harusi umeshampatia mikoba yote. Mume wangu switch yake iko hapa, ukiwasha hapa umeme utaleta short, kila kitu umempa.
Aha.
Baada ya maisha nini kilifuatia?
Baada ya hapo, wallahi Mwenyezi Mungu ana maajabu.
Naam,
Haijafika ile miezi mitatu kwa tumepanga. Ile miezi mitatu tuliongelea sisi na ile miezi mitatu tuliopeana haikufika. Siku zile zile kama mwezi mmoja tu hivi. Anza kuniambia, dada, dada, mimi najisikia vibaya.
najisikia tofauti,
Mimi najisikia vibaya. Dada, mimi sijui hivi na hivi na hivi. Umeona eh?
ukaona jambo limeshatiki.
Nikasema, yani siamini kwanza mpaka nione, mpaka nihakikishe ndo ni. Nikamwambia unajisikia vibaya? Basi ngoja twende hospitali. Hakufanya ile siku kujisikia kichefuchefu sijui nini, a a. Basi twende hospitali. Siku ile ile nikamuomba mume wangu, baby, naomba jambo moja hili kama hautojali, naomba ruhusa kesho nimpeleke mdogo wangu hospitali. Ananiambia anajisikia vibaya, lakini kule kujisikia vibaya mimi nahisi anaweza akawa ana homa. Umeona eh? Lakini mimi najua tu kitu gani ambacho kinaendelea, mimi si mtu mzima.
Naam,
Basi kweli kakubali. Nikamfundisha, nikamwambia uje umuombe ruhusa mume wako. Akirudi mume wetu muombe ruhusa.
sio muage.
Haitakiwi kuaga.
Naam.
Kuaga. Wanawake wengi wakosea hivyo. Wanawake wengi waaga, hawaombi ruhusa.
Au watu wa taarifa.
Umeona eh? Au mwingine anatoa taarifa, mi baadaye naenda kwa baba eh?
Kesho nenda darajani, kesho nenda mjini.
Ehe. Ehe.
Nyie.
Sasa hiyo haipo. Kawaida ni kwamba mume wangu, naomba ruhusa, insha Allah kesho kama tutaamka salama, naomba ruhusa niende darajani.
Taratibu.
Kwani mwanaume unajua siku zote,
Huku umeshika nywele, umeshika sikio la mumeo, huku umeshika bega, unaomba ruksa.
unajua ni hivi, wanawake wengi tunakurupuka. Kukurupuka hivi, kuna sehemu ambayo inatakiwa, wanasema kwamba simba ukitaka umkere zaidi, wanasema kacheze masharubwe, si ndivyo eh? Ehe, hapo unakuwa mfanyaje? Umemkera. Sasa kwa mwanaume kuna sehemu au kuna vitu ambavyo unatakiwa uvifanye kama unataka mwanaume, hata kama alikuwa kakasirika kiasi gani, lakini ukatumia vile vitu, unaenda kwa mwanaume, hebu mchukue mume, fika pale, onyesha tabasamu. Umeona eh? Unaonyesha tabasamu mbele ya mume wako, unajifanya wewe ndio kudeka. Kwani wale mamisi wao wanafanyaje? Unafanya wewe ndio kama mamisi vile, unamfanyia vituko vituko, unamfanyia nini, unamlegezea sauti, umeona eh?
Unajipitisha pitisha,
Unamlegezea sauti, fika pale kwanza mkumbatie. Ndio maana unajua asilimia kubwa makahaba wanayaweza. Unajua kwa ajili gani? Makahaba wana mbinu zile za kuweza kumteka mwanaume. Usije ukashangaa mume wako huko sisi wewe umeshindwa kujiongeza. Hebu mfike pale mkumbatie. Alafu baada ya kumkumbatia kwanza, hebu kwanza mpige busu moja. Alafu pale ukiona vipi, hebu kwanza angalau watu wanasema denda. Moja kwa moja nenda kwenye ulimi, using'ate tu lakini. Kwenye ulimi ule pale. Lakini pale unampiga ile huku unamshika shika, yani wanasema yani unampapasa, sasa vile pale mwanaume kuna hali fulani inamwijia. Unaweza ukakuta mwanaume analegea mwenyewe. Hata kama zile hisia zilikuwa hazipo, mwanaume hisia tayari, yani pale ndo kama umeona, umeona.
ukali unamuisha, anakuwa mahmuma.
Sasa pale ukishafika pale sasa umeona kashalegea huyo. Ndo pale pale, mume wangu samahani, mume wangu mimi naombi moja. Bado hujamaliza lakini hapo eh. Ukiona hapo nini unaendelea tena. Umeona eh? Unasema mume wangu, alafu nakuona kama vile leo hauko sawa, sio vipi. Hapo mume unachukua peleka kitandani. Ukishafika kule sasa kama vipi mvue. Umeona eh? Kama vipi mwanza kwanza masaji kidogo. Umeona eh? Huku ukiwa unamfanyia masaji, ongea yale maneno mazuri. Mume wangu unajua wewe ni mzuri. Yaani mume wangu mimi wewe ukiongea tu yani vile kwanza ukicheka yani mimi saa zingine sijui najionaje. Yaani unanitoa kabisa mume wangu utaniua ujue.
Mume wangu yani mimi nisipokuona kwanza si umeelewa?
Na wanaume tunavyoyapenda.
Unajua ni mume wangu wewe ni handsome kuliko ma handsome wote. Yaani mimi sijawahi kuona handsome kama wewe. Alafu mume wangu unajua yani mimi nilijuta hata toka zamani kwa ajili gani sijaolewa. Yaani si kwa ajili gani ulichelewa kuja kunioa. Yaani mimi kwanza nisipokuona tu mume wangu, amani sina, furaha sina. Umeona eh? Kwanza tabasamu lako tu, ukicheka mimi tayari ushaniua. Sasa hapo mwanaume kama ndo basi ujue huyo mgonjwa. Huyo ujue kama gia haijakubali basi huyo mgonjwa. Unatoka pale ushamaliza sasa pale wakati ndo uko pale ndo pitisha lile kwako ambalo unalihitaji baby. Alafu usizoe kile kama mimi ndo na Rashidi. Rashidi nani? Rashidi kaka yako. Huyu sio Rashidi. Huyo la Azizi. Umeona eh? Hebu chagua ile majina mazuri. Mahbuba. Sawa eh? Thamaratil qalbi. Unajua maana yake?
Oh, oh.
Unajua maana yake?
Tunda la moyo wangu.
Sasa au unaweza fuadil qalbi.
Allah.
Sasa wewe unakaa wa Abdallah.
Chidi.
We Chidi, Chidi boy.
Chidi.
Umeona hiyo inakujaje?
Mtihani.
Muite hani. Umeona kipenzi changu. Umeona furaha ya moyo wangu.
Hayati, ayuni, ubi, galbi.
Hayati. Sasa umeona Sasa watu wanashindwa. Wewe sasa ukishindwa basi wewe mwambie tu kwamba wewe ndio tende yangu. Basi kitendo kile akakubali. Katoka pale, amchukua mdogo wangu nikampeleka hospitali. Kufika kule, nilichokikuta, nilichokiona sijaamini, au nilichokisikia kule. Namuingiza pale kwa yeye mwenyewe ana hofu yule, nikamwambia usiogope. Wallahi namwambia usiogope. Nafika kule daktari anakuja anatuambia majibu yametoka vizuri. Hana homa wala mkojo wake si mchafu, ila ni mjamzito. Subhanallah. Pale pale nilipiga kelele. Nikasema
Ile furaha ya mume wangu unaiona.
Allah tayari basi, yani mapenzi kwa mume wangu ndo yatazidi. Yani hapo sasa mimi nasema mapenzi kwa mume wangu ndo yanazidi, yani ndo kumbe. Basi kwa nini nilisubiri? Pale pale nilichukua simu. Nilichukua simu hivi. Nikapiga simu. Sasa ninapopiga simu kwa mume wangu alikuwa yuko kwenye kipindi. Simu haipokelewi, basi mimi naumia. Naumia yani. Kwa nini hapokei simu? Mpaka nikapiga simu kwa mwanafunzi wake. Nikamuuliza, mwalimu yupo hapo? Akaniambia, hey, lakini anafundisha. Nikamwambia basi mwambie samani na shida, nataka kuongea naye kidogo, naomba niongee naye kama hatojali lakini. Basi alipopelekewa ile simu kweli akatoka. Nikamwambia mume wangu surprise. Nini? Kwanza nikaona ngoja nimtishe tishe, unajua kiu utani tena nao ni mapenzi. Nikamwambia mume wangu, na habari mbaya. Huko tulipofika hospitali huko, hali si shwari. Vipi sasa mbona unanitisha? Nikamwambia mdogo wangu, vipi kazidiwa? Nikamwambia maana na wewe unapenda kunini? Bora acha uoga. Sasa mimi nataka nikwambie surprise nini? Mume wangu katika penalti 10 umebahatisha moja.
Moja imeingia, nyavu imetikisika.
Moja imekubali. Yaani sasa kama ndio Yanga au Simba basi ndio, umeona?
Ka, ka, ka.
Basi hakuamini. Hakufundisha siku ile hivyo. Katoka. Lakini
Juu ya hofu ambayo ulikuwa nayo kwa tatizo ambalo lilikutokezea, kuweza kuharibu mara mbili, mlichukua hatua gani sasa ili sasa na kwa mke mwenzako tatizo hilo lisije likatokea?
baada ya pale kweli tulifika nyumbani. Baada ya hapo tukakaa, inabidi sasa tukae kikao. Mimi, mume wangu na mke mwenzangu tukawa tumekaa, nikamuomba. Nikamwambia tu mume wangu, swala la kupata mtoto sio kwamba mimi labda Si bebi mimba, nabeba mimba na wewe mwenyewe ni shahidi, mimba zimeshatoka mbili. Lakini chanzo kinakuwa ni wewe. Siwezi kusema kama Allah ndo kapanga hivyo, wewe inakuwa ni sababu tu. Sasa mimi nilikuwa naomba katika hili, hebu mimi naomba uepuke na hili. Yaani huyu sasa mimi nikaona hapo ili niweze kulitengeneza hili, kuna uongo mwingine unaambiwa unaruhusiwa. Nikamwambia hivi, dokta kasema huyu hatakiwi kwanza kufanya kazi nzito, pili hatakiwi kupata maudhi, tatu huyu hatakiwi kupigwa, yaani kile kitu chochote ambacho kinaweza kikasababisha, la sivyo mimba itatoka.
Na hata kitaalamu watu wengi unajua ujauzito unapokuwa katika uchanga kunakuwa kuna umakini ambao unaotakiwa, na matatizo mengi ambayo yanatokezea, watu wengi wanashindwa kulizingatia hili. Ahli wako wanapokuwa ndio amebeba ujauzito, kwa hasa pale mwanzo mwanzo, kunahitaji umakini na vile vishindo vyenu vile vinatakiwa kidogo
Kweli vipungua
vipungue. Kwa hiyo unaposema, maanake sio kwake yetu yani. Ukienda katika kliniki tunafundishwa namna gani ya kulea ujauzito ambao upo katika hatua za awali.
exactly
Kwa hiyo bila shaka yeye alikuwa kulikuwa kunahitajika umakini zaidi.
zaidi kuweza kulifanikisha hili.
Naam.
Basi baada ya pale kweli akanielewa, tukaenda tukaenda, mara mimba ikawa sasa imeshaanza kupevuka, kisha miezi mitatu hivi anza kuona alhamdulillah, Mungu anasaidia kweli. Baada ya kukaa ile miezi mitatu sijaona ile dalili ya nini, nikasema nazidi tu kumwombea Mwenyezi Mungu asije akabadilika, asije akabadilika. Kweli alikuja akaingia tofauti kidogo, wakati yule kafikisha miezi 8. Wali wenyewe kwa wao kwa wao sasa sijajua kwamba ni kitu gani ambacho kilikuwa kimetoka, sababu mimi nilikuwa nimesafiri, nilikuwa nauguliwa na kakaangu Dar es Salaam. Kwa hiyo nikawa nimetoka kule kwamba ruhusa nikaja Dar es Salaam. Baada ya kuja sasa ndo akanipigia simu huyu mdogo wangu, mimi nikiwa Dar es Salaam, dada arudi vipi? Akaniambia ah, we rudi tu. Sasa nikajua labda inawezekana labda anaumwa vipi, labda anataka kujifungua. Umeona eh? Miezi 7, kwa sababu miezi 7 mimba mtu anaweza akajifungua.
Naam.
Basi kwa mimi nikawa nikamwambia kwanza, naomba uniambie ni kitu gani ambacho kipo, usinitishe ujue. Akili vile alivyokuwa ananiambia, nikajua huyu utakuwa labda alishaanza, labda alishaanza zile tofauti tofauti. Kweli nikaja nikakaa nikarudi. Baada ya kurudi inabidi sasa nikae naye wakati huo mume wetu hayupo. Vipi? Ndo akaanza kuniambia tu kuna hitilafu ilitokea hapa. Kwa sasa kwa sababu alikuwa tayari alishajua tabia ya mumewe, akawa kama vile anakuwa na hofu aliyakuwa ile mimi sipo, sababu ilikuwa mimi ndo kama ngao, umeona eh? Nafanya ile umeona kumtetea, kufanyeje. Ni mtu ambaye mashallah, mtoto wa watu alikuwa hajui kugombana, hajui kusema,
Yaani mke mwenzio unampa na kuona wa maajabu kila nukta unazungumza.
hajui.
Manake unamsifu kwa ufasaha, manake hayana, yani unamsifu mke mwenzako, tofauti na yule aliyopita kwenye makaburini akaona kaburi akasema kaburi ile nzuri imekaa vizuri, akaambia unajua la nani, la mke mwenzio, lakini pale limepinda. Haya, endelea. Ana huruma.
Basi yani alikuwa hana. Sasa ndio nikawa najiuliza, kwani wewe utakuwa umekosana wapi? Sasa siku hiyo katika kumuuliza uliza sasa mume wangu, sasa tuko hao wawili, ilikuwa mchana, kamuuliza mume wangu, wakati sipo kulikuwa kuna jambo lilikuwa hivi na hivi na hivi na hivi, sababu mimi alinipigia simu mdogo wangu akawa analia, kwani ilitokea vipi? Umeona eh? Mimi nilishakwambia huyu tumeambiwa na daktari hahitaji mauzi, hahitaji nini nini, sababu huyu inaweza kusababisha pressure, pressure ikawa imesababisha ile mimba ikatoka. Akaniambia ah, labda atakuwa yeye alivyokuambia kakuficha.
Nikamwambia nini? Ananiambia yeye aliniomba ruhusa aende nyumbani. Tukawa tumekubaliana aende nyumbani kwao eh. Kwa tumekubaliana kwa ule muda ambao tumekubaliana akachelewa. Kwa hiyo kile kitendo cha kuchelewa mimi inabidi nije nimuulize. Baada ya kumuuliza naona kama vile hanijibu ile kiufasaha. Kwa hiyo mimi nikaona kama vile hasira imenijia. Kweli nilitaka kumpiga, lakini nikaja nikakumbuka yale maneno yako ulioniambia. Umeona eh? Kwamba huyu hatakiwi kupigwa. Kwa hiyo nikawa nimeacha, nikatoka mimi nikaondoka. Kwa hiyo nilivyorudi hasira zangu zikawa zimeisha tena basi. Kwa hiyo ndio siku hiyo alokupigia simu. Kwa hiyo tukakaa tukasuluhisha, yakaishi.
Akajifungua salama.
Sasa siku ambayo amejifungua mimi tena nilikuwa, kwa sababu nilikuwa na mgonjwa Dar es Salaam. Baada ya hali nilikuja nikarudi. Alafu then sasa nikarudi. Wakati nimerudi yule hali yake huyu wa huku kakangu alikuwa yuko ICU. Umeona? Sana mamangu mimi alikuwa ni mgonjwa. Ndugu upande wa huku alikuwa hamna. Kwa hiyo mimi ndo nitoke kule naja huku kwa lengo la kuja kumwangalia. Sasa kuna ndugu yetu ambaye yeye alikuwa anatoka Tanga. Umeona, nyumbani. Yeye ndo aje akae sana yule mgonjwa pale hospitali. Kwa hiyo yule atakapofika mimi naanza safari ya kurudi. Kwa sababu mimi ruhusa ambayo nilikuwa nimepewa na mume wangu ni siku hizi 3 tu. Sasa zile siku ambazo mimi nimeondoka sasa kwenda kule, Allah ndio akapitisha kwake. Ndo yule akawa anajisikia vibaya. Sikia vibaya, anajisikia vibaya. Kumbe ndo uchungu sasa. Umeona?
Kwa amejifungua akiwa na miezi 7.
Miezi 9 hapo, miezi 7 ndo mara ya kwanza wakati mimi niko Dar es Salaam kwa mara ya kwanza.
Na.
Nilirudi tena toka nikakaa kama mwezi, miezi miwili, afu tena nikarudi Dar es Salaam kwa ajili tena kuja kumwangalia tena mgonjwa. Kwa hiyo ile hali ile nikaongea na majirani zangu. Alafu pia na wanafunzi wale wa mama, nikawapigia simu, nikamwambia kwamba mama yenu mdogo yumo humo ndani anaumwa, kwa fanyeni mpango kama inawezekana muwaishe hospitali. Na akaniambia ni uchungu. Kwa kweli kuna mama ambaye alikuwa ni jirani yetu, akawahi fasta pale, alipofika kweli kamkuta yupo kaisha zidiwa. Sasa ile hali tena kumpeleka hospitali imeshindikana. Umeona eh? Basi. Kwa hiyo inabidi mimi wakawa tunafanyaje? Sasa wakati huo hali wakati inamtokea mume wetu pia hayupo, alienda kwenye maulidi. Alitoka alienda kwenye sherehe za maulidi nje. Yaani kama hapa ndo tunasema labda aenda labda sio Makunduchi. Na ile shughuli ambayo inaenda kufanyika pale ni ya kwenda kulala kule kule, yaani mkesha. Kulikuwa kuna samai, alafu asubuhi yake ndo kunaanza sherehe ya maulidi mpaka jioni. Basi kwa hiyo nikamwambia, nikampigia mimi simu. Baby uko wapi? Akaniambia mimi nimetoka. Wapi? Akaniambia. Nikamwambia sasa dada anaumwa kule. Sana pale ndani hakuna mtu. Sasa pale alipokuwa kabaki pale, alibaki tu na wifi zangu ambao walikuwa wanakaa pale na wale wanafunzi ambao walikuwa wanakaa pale pale tulikuwa tunakaa nao pale. Kama wanafunzi 15 hivi wa kike. Kwa hiyo ndio inabidi sasa nikamwambia fanya mpango, mpigie simu ambao unamjua pale katika wale upande wa kiume wale. Waambie kama kuna uwezekano watafute usafiri wakina fulani wako pale, wamfanyie mpango wampeleke hospitali. Basi akasema analifanya. Kweli akafanya hivyo. Sasa wakati ndo usafiri tayari ushatafutwa, unafika pale mara sana yule ndo mtoto kule atoka. Umeona? Kwa mimi napigiwa simu, ndo anajifungua saa hizi. Basi mimi nilijisikia huzuni. Yaani lengo na malengo yangu nilikuwa nimekusudia ni kwamba mke mwenzangu ajifungue na mimi nikiwepo pale. Nilishindwa kuvumilia. Siku ile ile nilitafuta Ubungo iko wapi.
Lakini mazingira ya kujifungua nyumbani alijifungua salama.
Alijifungua salama. Baada ya kujifungua salama kuna hitilafu ikaja ikajitokeza. Baada ya kujifungua kuna kitu fulani kinaitwa kondo. Nyie sijui mnahitaji huko. Ikawa sasa imekatikia ile. Sasa ikawa kizaazaa. Akasema sasa tunafanya nini? Nikamwambia kama gari itakuwa imefika basi mkimbizeni hospitali, mimi nakuja. Basi kwa hiyo inabidi sasa apelekwe hospitali. Kwa mimi siku ile ile Mimi inabidi nimepanda gari nikaja nikafika pale usiku. Saa 4 za usiku ndo naingia Dodoma. Kwa nilipofika sikwenda nyumbani.
Na baada
Nikapitiliza moja kwa moja kule kule hospitali na mabegi yangu. Nimefika pale kwa watu hawaruhusiwi kuingia. Inabidi sasa nikawa naomba, jamani, naombeni mimi nimesafiri toka huko nimekuja hapa na mabegi yangu na tiketi yangu hii. Kwa mimi nimekuja kuna mgonjwa wangu yumo humu, hali yake si nzuri. Kwa hiyo basi nikaruhusiwa nikapita. Nilipofika kule wodini namkuta huyo hapa, sijaamini hivyo. Furaha imenijaa. Ananiambia dada, nimejifungua mtoto wa kiume. Baba yake hajaambiwa. Yaani mume wangu mimi hajaambiwa. Kwa hiyo nikachukua simu nikapiga. Nikamwambia mume wangu wewe, yaani mimi naweza nikupe hongera. Kazi uliyoifanya, ulichokipanda basi ndio hicho ulichokivuna.
Okay.
Jitihada zako zote.
Naam, tufanye muhtasari hapa ikiwa tena tuko tamati ya mazungumzo. Furaha ya mume ikarudi. Bado uko kwenye ndoa hiyo?
Kutokana na juhudi ambazo zote nilizokuja kuzifanya, zilikuja zikagonga ukuta.
Kwa sasa umeachika na bwana huyu ambaye ulimletea furaha ya aina hii. Asante. Tuweke nukta hapo, mtazamaji wa Alfatah TV Online. Sasa tutakuja kuangalia jambo kubwa ambalo ndugu yetu amelifanya la kuweza kumpatia furaha mume wake. Na mitihani kama hii ipo kwenye jamii zetu. Kumbe mke kuchelewa kupata kizazi au mke kuto kupata kizazi, suluhisho sio kumwacha, ni mashirikiano baina ya mke na mume kuangalia mnaishi vipi, ili pamoja na ule mtihani nyumba iwe na amani, iwe na furaha. Ndugu yetu, dada yetu hapa, yeye alifanya uamuzi aliona yeye ni sahihi kwenda kumposhea mume wake, akamfanyia harusi, akashiriki harusi, akafanya kila kitu, na hatimaye siku ya siku bwana akapata mtoto ambaye ndio ilikuwa tatizo kwenye ndoa yao, furaha ikarudi. Lakini baada ya hiyo furaha, yeye kwake aliendelea kudumu katika furaha. Hii ni Alfatah TV Online na mimi ni Rashid Salim Mohamed, tukiwa katika kipindi cha Hubul Halal. Mgeni wangu leo ni Rauhia Yusuf, na usikose kipindi cha tatu ili ujue mambo mengi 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 kupitia kipindi chetu.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 8584 90. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.